Swali yetu ni can a man tell a woman that he is not ready for sex?
Yeah.
Mbona?
Si kama hajakuwa ready.
Ah, ah. Hajakuwa ready. Hajakuwa ready aje? Niaje, niaje, niaje watu wangu manze. Welcome back to another episode of Street Madness. Leo tuko tao hapa pali hapo tu ilipigwa juu na leo tunakakuuliza watu swali lingine crazy manze. Can a man, mwanaume hapo, mwanaume hivi, tell a woman that he is not ready to have sex yet, eh? Hebu acha tusikie kwa watu vile wanasema, si ndio? No, sasa unaitwa?
Poa sana. Rita.
Oh, thanks for coming to the show. Swali yetu ni can a man nini tell a woman that he's not ready for sex yet?
Mm-hmm. That seems entirely impossible
Why do you say that?
because men are sexually ready for the longest time. I just think that men are okay, maybe
Okay, even female are sexually ready all the time.
no, no, no. I just think that most of the time in today's case, it's like men ask for sex first. So it's like men do it, like it's a spectrum, but it's true.
So itakuwa hard for them.
We have to admit.
So it will be hard for them to kuambia hivyo.
Yeah, very hard. Rare percent.
Crazy. Oh, ni aje?
Niaje bro?
Fiti manze, unaitwa?
Mimi naitwa Bigi.
Oh, Biggie, thanks for coming manze. So letu ni can a man tell a woman that he is not ready for sex yet?
Ai dash jo, hiyo haiwezi.
Mbona unasema hivyo?
Si unajua mandume jo, si hufyeka kila mahali. Lakini dema ndo inabidi amebaki loyal. Unajua ni life tu, ni nature bana, hatuwezi
Hawezi enda beyond the nature.
bana, human nature unajua ndo inatuguide. Saa taki kikuja unajua buda, utafanya nini?
No. So unakuwa loyal na kikwambia hivyo, ya yuko ready.
Ah, aki akiniambia yuko ready. Enyewe siwezi, enyewe nitacheza chini ama niende kwingine jo juu pia.
Ungoje.
Unajua God alitubless, unajua madenge ndo wengi hii dunia.
Oh, ratio ni mingi.
Ratio ni mingi.
Kuna mtu last episode alisema ratio ni 8 to 1.
Eh, bana kweli. 8 to 1.
No. Ni aje?
Fiti.
Unaitwa?
Naitwa Kelvin Omondi.
Oh, thanks for coming to the show. So letu ni can a man tell a woman that he's not ready for sex?
Mm. Yeah, he can.
Mbona?
It's based on feeling ya msee.
Feeling ya msee aje basi, hebu tu explain.
Like, for instance, me as a person, like I should have like some connection with you so that I can do that. But if I don't have any connection with you, I can't do it.
So una prefer hawezi hit and run commitments.
Yeah. No. Yeah, sure.
Oh, thanks for coming. Oh, sasa?
Sasa wasichana na vijana iko kitu moja hawaelewi. Jamaa yule anampenda kwa kweli, lakini hana ujanja ya kuitisha, hawezi.
Ya kuitisha hiyo kitu. Sasa ndio maana akasema hawezi itikia.
Hawezi itikia, hayuko ready.
Hayuko ready. Na mwanamke akikwambia yuko ready, bado utamgoja?
Namna hiyo mwanamke akikwambia yuko ready, mi no.
Na akikwambia mngoje mpaka muoane,
Ya, sasa itategemea
itategemea na nini?
na ujanja. Unajua wanawake wapenda pesa sana.
So kwa pesa hapo lazima aangushe.
Na huo na ujanja, unaweza kuwa una nyumba
Sasa ujanja, hebu tuambie ujanja moja ile una
yeah. Sikiza, unaweza kupatana na madamu very beautiful lady, lakini hauna ujanja.
Sasa hiyo ujanja ni gani?
Ujanja yaani huna mahali ya kumpeleka.
Unaona?
Aha.
Na una eni.
Aha.
Sasa utafanya nini?
Utafanya nini?
Utamsare tu.
Ah, lakini si kuna vichochoro hapo.
Chochoro gani?
Ah, hata hapa unaweza fanya.
Hiyo ni ile wa street.
Saseni, unaitwa?
Poa sana. Dan.
Eh.
Millicent.
Eh.
Julie.
Oh, thanks for coming. Swali yetu leo ni can a man tell a woman that he is not ready for sex yet?
Yes.
Eh.
Yes.
Mm-hmm, yes.
Why?
Consent ni two way.
Aje.
Ka yeye ana expect ningoje consent aseme si leo ama si leo, I think hadi mi niko na hiyo right.
Eh.
I feel like yes, anafaa kusema because if it's sex then sex should be for the both of you, si mtu mmoja. So akisema iko sawa, you wait until the both of you are ready.
Oh,
I think it's allowed because
So tumesikia wasee manze, tumesikia watu moja kama answers crazy crazy manze. Na wewe pia tunataka kusikia yako, tuachie comment hapo maoni yako ni gani manze, na make sure umesubscribe sawa, lazima usiachwe nyuma ama aje. Peace.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.